Jingine tunalolipendekeza, serikali ihakikishe kwamba mifumo ya kielektroniki inafanya kazi kwa ufanisi na wakati wote. Na pendekezo letu namba 5, tunautaka umma wa Tanzania kutumia ripoti ya CAG kuwahoji, kuwakosoa. Sasa ni wakati wa Watanzania kubeba wajibu wao wa kimapambano, kuzitumia ripoti za CAG kuikataa CCM. Na nitoe ahadi, sisi ACT Wazalendo hatutokaa kimya, tutaendeleza kutekeleza wajibu wetu wa kimapambano wa kuitendea haki ripoti ya CAG kwa kufanya uchambuzi kama huu, lakini pia kuendelea kuibua bila hofu wala woga wowote masuala ya ufisadi yanayolitafuna taifa letu. Hiyo ni ahadi tunawapa, na hatuogopi lolote, hatumuogopi yoyote. Kwa wale wanaodhani wanaweza kutumia vitisho, wale wanaodhani wanaweza kutumia mabavu kuzima sauti yetu, wanapoteza muda wao. Na wataka wakasome tamko la Chama cha Kimapinduzi cha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinachoitwa USAF. Tamko hilo miaka ya 70 wakati wao wanafungiwa, linasema kama ifuatavyo. Linasema watu wanaweza kuuawa, people can be terminated, vyama vinaweza kufungiwa, organizations can be liquidated, but revolutionary ideas, mawazo ya kimapinduzi yataendelea milele. Na sisi hatumuogopi yoyote, tutaendeleza wajibu wetu wa kimapambano, wajibu wa kimapinduzi wa kulinda rasilimali za Watanzania. Eneo la pili nililopewa linahusu kasi ya kuongezeka kwa deni la taifa na athari zake kwa maendeleo ya wananchi. Katika ripoti ya mwaka 2024/25, deni la taifa limefikia shilingi trilioni 110.55 kutoka shilingi trilioni 97.35 kwa mwaka uliopita, ongezeko la zaidi ya shilingi trilioni 12.70 kwa maana ya asilimia 13.04 ndani ya mwaka mmoja tu. Na huwa namsikia ndugu yangu Mwigulu Nchemba wakati huo akiwa waziri wa fedha, sasa hivi ni waziri mkuu, akisema kwamba Watanzania wasiwe na wasiwasi, deni ni himilivu na hakuna Mtanzania yeyote atayekwenda kudaiwa fedha hizi kugongewa mlangoni kwake ili alipe deni la taifa. Hii ni hadaa, kwa sababu deni hili hakuna kiongozi yoyote wa CCM wala kiongozi yoyote wa serikali ambaye atatoa fedha zake mfukoni kwenda kulipa deni la taifa. Hizi ni fedha ambazo Watanzania watakamuliwa mifukoni kutoka katika kodi, kutoka katika ushuru na vibano mbalimbali vya makusanyo ya fedha za serikali. Na ukichukua deni hili shilingi trilioni 110 ukaligawa kwa sensa yetu ya mwaka 2022 idadi ya Watanzania milioni 61, unapata ukweli kwamba kila Mtanzania atakuwa anadaiwa shilingi 1,800,000. Haijalishi ni kichanga kilichozaliwa leo au kibabu cha miaka 80, kikongwe cha miaka 80. Hiyo tunapaswa kuidhibiti serikali ya CCM ili isiendelee kukopa bila sababu za msingi. Na hoja yetu sisi, ukitazama kwa umakini tathmini za hivi karibuni zinaonyesha kuwa hadi Februari 2026 deni limepanda zaidi na kufikia takriban shilingi trilioni 115. Hii ni kasi ya hatari sana ya kukua kwa deni la taifa ambayo inaweka mzigo mkubwa kwa uchumi na mustakabali wa taifa letu. Kwa miaka 5 sasa ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan, serikali imekopa jumla ya shilingi trilioni 58.18. Kati ya hizo shilingi trilioni 38.7 ni mikopo ya msingi na shilingi trilioni 19.48 ni riba. Hii ina maana kwamba taifa linaingia kwenye mzunguko wa kukopa ili kulipa madeni ya zamani badala ya kuwekeza kwa tija ya wananchi. Viashiria muhimu vya uchumi vinaonyesha uwiano wa kulipa deni kwa mapato unaelekea kufikia viwango vya juu vinavyotambuliwa kimataifa kama hatari. Uhalisia wa hali hii unaonekana moja kwa moja Kwenye matumizi ya kila mwezi ya serikali. Kwa mfano, Januari 2026 serikali ilikusanya takriban shilingi trilioni 2.8, lakini karibu shilingi trilioni 1.2 zilitumika kulipa deni. Kwa wastani, kati ya shilingi trilioni 1 hadi shilingi trilioni 1.3 hulipwa kila mwezi kwa ajili ya deni. Hii ina maana sehemu kubwa ya kodi za wananchi inaishia benki na kwa wadai badala ya kuboresha maisha yao.
Kutokana na taarifa hii ya CAG inatuonyesha kuwa kuna dalili nyingi na za wazi za uchepushaji wa matumizi ya fedha yasiyoendana na malengo yaliyokusudiwa. Na hivyo ACT Wazalendo tunataka hatua zifuatazo zichukuliwe. Moja, tunasisitiza uwajibikaji na uwazi wa haraka. Watu wote, hizi fedha zilijulikana malengo yake. Watanzania waliambiwa kwamba hizi fedha serikali inaanzisha hii bondi ikapewa jina la rais, yaani kama vile itakuwa ni jambo litakaloheshimiwa sana, lakini fedha zimechukuliwa, zimeibiwa. Sasa kwanza aliyetumia jina lake rais mwenyewe, aidha awe anajua fedha ziliko au basi angalau aonekane anaumia, fedha zilizowekwa kwa jina lake zimeibiwa, hazikwenda zilikokusudiwa. Lakini jambo la pili, serikali tunapaswa kuwa na maelezo ya kina na majibu kutoka kwa serikali na TARURA kuhusu mwenendo mzima wa fedha hizi ili kuhakikisha fedha za umma zinalinda maslahi ya wananchi na kutumika ipasavyo katika kuboresha miundombinu ya barabara vijijini. Wananchi vijijini hali yao ni mbaya sana, serikali inapaswa angalau basi kuwaonea aibu. Eneo la pili ni ucheleweshaji na utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG imetuonesha katika mwaka wa fedha 2024/25 uwepo wa miradi iliyotelekezwa, kusimama au kuchelewa na kutelekezwa, hali inayosababisha hasara kubwa kwa taifa na kuchelewesha maendeleo na huduma kwa wananchi. CAG ameonyesha miradi 223 yenye thamani ya shilingi trilioni 1.49 imesuasua, huku baadhi ya miradi ikiathiriwa kwa kucheleweshwa kwa zaidi ya miaka 6. Hii inaonyesha udhaifu mkubwa wa usimamizi wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo na kutojali hali halisi ya changamoto ambazo wananchi wanakutana nazo wakiwa na barabara mbovu, hawana huduma za maji, afya hovyo. CAG ameonyesha utekelezaji wa miradi wenye mamilioni ya fedha katika maeneo ya barabara, afya, maji na miundombinu. Ripoti inaonyesha miradi mingi imetelekezwa kwa sababu za uzembe, ufisadi na ukosefu wa usimamizi na viongozi wasiojali maisha na thamani ya fedha. Miradi ambayo imetelekezwa, tuna miradi ya maji ambayo ni ya watu wa wakala wa maji wanaosambaza maji vijijini, mijini na vijijini, RUWASA, SRWSSP, ambayo yenyewe ina thamani kwenye maji peke yake ni karibu bilioni 920. Fedha hizi hazija au miradi hiyo imesimama bila kufanyiwa kazi, na vituo zaidi ya 4,000 vya maji havifanyiwi kazi. Na ndugu zangu, hapa nataka niseme kitu, na ni ribeto ya ile Mwigulu Nchemba aliyekuwa anasema kwamba fedha hazichukuliwi kwa wananchi. Kwenye kila lita moja ya dizeli, kila lita moja ya dizeli inakatwa shilingi 50, shilingi 50 kwa ajili ya kupeleka kwenye miradi ya maji. Na katika mwaka huu wa fedha Watanzania walikatwa bilioni 207